Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, leo katika kipindi chetu tunakuletea mada maalum kuhusiana na uchawi wa rakam, wa namba. Wachawi wanaotumia namba katika kukuroga ili maisha yako yaharibike, ili maradhi yawe ndio mavazi yako na uadui uwe umekuandama usiku na mchana. Vipi wanatumia rakam wachawi hawa? Wachawi wanatumia sana namba, na ndio maana utasikia Shamsi, Qamar, Zohar, zote hizo wanatumia miezi na namba katika njia za kumrudisha mtu nyuma katika maisha. Mchawi ukishakuwa unamwita huyu ni mchawi, maanake ni mtu ambaye roho mbaya yake imepitiliza mpaka anaumia na kila kitu chako ulichokuwa nacho. Ukipata fedha yeye anakufa, ukipata mke yeye anaumia, ukipata mume yeye hataki kuona, ukipata baskeli tu basi yeye roho inamuuma. Yaani mchawi ni mtu ambaye hapendi maendeleo yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa katika huu ulimwengu. Ndio maana ya uchawi. Mchawi si lazima tu kwenda kukwanga usiku akaamka. Huu ni uchawi mwingine tutauzungumza katika mada zetu, lakini uchawi ni ile roho mbaya tu kumwekea mwenzako. Kwa nini huyu? Kwa nini anacho? Kwa nini apate? Kwa nini yuko katika nafasi ile? Kwa nini ana cheo? Kwa nini yuko kadha? Kwa nini anaheshimiwa? Kwa nini anakula? Kwa nini anavaa? Huo ndio uchawi. Sasa mchawi anaweza akatumia rakam, namba katika kukudondosha. Yani ushafika katika level fulani ya maisha, unadondoka na unaporomoka hasa. Yeye furaha yake kufanya hivyo. Sasa wanatumiaje namba? Kwanza lazima kusome wewe, maana mchawi anataka kujua kwanza jina lako, unaitwa nani, jina ulilopewa na wazazi wako. Akishakulipata jina lako, mathalan Salum, kama jina langu lilivyo Salum Mardhia, lakini anachukua ile jina la Salum, ile rakam zake anatazama, kuna sin, kuna alif, kuna lam na kuna mim. Unajua, kuna harfu ngapi? Wahid, ithnin, thalatha, arba. Kuna harfu nne juu ya jina lake. Halafu analinasibisha jina lako na jina la mama aliyekuzaa. Maana yake anajua mama hazai haramu. Baba inawezekana kasingiziwa, lakini mama hakuna kumsingizia. Sasa nani mama yake? Anachukua mfano, mimi mama yangu anaitwa Fatma. Mimi natoa wazi kwa sababu siogopi na najua jinsi gani ya kuweza kujilinda na haya. Anaweza akachukua jina la Salum, alafu akachukua jina la Fatima, akatazama Fatima, kuna fei, umeona? Kuna toe, kuna alifu pale Fatima. Kwanza kuna fei, kuna alif, kuna toe, na kuna mim, Fatima, umeona? Na mwisho kuna he, Fatima. Sasa Fatima anachukua harfu ngapi? Fei, alif, toe, mim na he, tano. Na huku Salum anachukua sin moja, alif ya pili, lam ya tatu na mim, anapata nne. Nne na tano sasa zinatiwa katika rakam maalum, na kwa hizi ni tisa, zinajumuishwa na kutolewa katika harfu zote ambazo zisizogawika. Anafanya kila njia mpaka itengeneze harfu ya kugawika. Manake tisa, anaona hii harfu ni tisa, hapa nitazigawaje? Anagawa kwa tatu tatu tatu, anajua zishagawika. Kwa hiyo katika harfu za kugawika tatu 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 inapatikana tisa. Pale ndipo mtu anapotandikwa juu ya uchumi, juu ya maisha na maradhi. Anaona hapa nikitaka kumpiga maradhi nachukua harfu ya sin na mim yake moja na ya mama yake, na nachukua harfu nyingine yake moja. Anachukua kwa mfano Salum anachukua sin, halafu anachukua na Fatuma anachukua fei, ushanifahamu, swafa, halafu anatafuta harfu ya la, ya alif, kwa sababu huku fa kuna alif na huku sa kuna alif, anaijumuisha na kuwa moja. Kwa hiyo zinakuwa harfu tatu zile. Ukitandikwa kwa harfu hizi na wachawi, umeumia. Kila unalolifukuzia haliwi. Maisha yako kama yako juu, basi utaporomoka tu, ila ukijua njia ya kuweza Kujidhibiti na kujizuia, na tutatoa njia mwisho vipi unaweza kujidhibiti dhidi ya fitna ya wachawi na hawa maadui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu usiwaone wanacheka na wewe, watu usiwaone wanasema na wewe. Kuna watu ni mabingwa wa kuharibu maisha ya watu, na anafanya kila njia, anachukua namba zako hivyo, halafu ndio hizo anazitia katika saatul khabar. Umeona, saatul khabar maana yake anapata habari yako kamili ya maisha yako yote, hata kama hujamwambia. Kwa hiyo akishakupata katika zile anazotumia, anatumia na nujum, ndio shamsi, qamar, dhuhar, anatumia, anaona huyu nujumu yake imesimama katika harfu gani, imesimama yaumu ithnain, maana yake huyu ni siku ya Jumatatu anarogeka sana, atakuroga Jumatatu. Huyu yaumu thulatha, anajua huyu Jumanne anarogeka sana, atakuroga Jumanne. Huyu yaumul khamis anajua Alhamisi huyu ikisimama saa 6 mchana Alhamis na rakam zake hizi, saatul khabari inampa habari. Kwa hiyo anachukua, inamfundisha uchawi, akachukue labda mzalia nyuma, mpenda pendapo, msagama, mavimavi, umenifahamu eh? Anachanganya pamoja vitu hivi, halafu huku akiliandika jina lako kwa harfu zako, halafu anadamirisha, wadamarnahum, anakudamirisha, maanake anakuangamiza. Wallahi unaweza kujikuta siku mbili tatu kiza cha macho, siku mbili tatu huna ufahamu, siku mbili tatu kazi huitaki unaacha mwenyewe, siku mbili tatu umekuwa kama mwendazimu, siku mbili tatu unasahau kila kitu. Yani sasa hivi hapo hapo unasahau, kumbe tayari wachawi wanapigana katika njia ya kukumaliza. Huu ni uchawi wa rakam na uko mpana sana, tutauzungumza katika kipindi kinachoendelea. Zungumza na Mardhia.